Sema kuna kiburi kingine kinaitwa kiburi cha ukabila. Wako watu ambao kabila lake analiona ndio liko mpaka anafanya makabila mengine matusi. Vitoto vikikosa anasema usifanye kama yaani usiwe mchafu kama m. Yaani hapo kataja kabila la mtu, sio la kwake, la kwake liko. Bwana, sisi sote ni watoto wa Mungu wetu. Sisi sote ni binadamu. Hii ni mipaka tu, lakini sote ni watoto wa baba mmoja. Haleluya! Kwani ujione wewe ni bora kuliko makanisa mengine yametawaliwa na makabila fulani, na huwezi kwa mzee, lazima utokane na hayo makabila. Hatuwe wa kiroho vipi? Lakini kama kabila limetawaliwa na Wanyakyusa, Wachaga, upo Mkwere mle, usitarajie uzee wa kanisa. Wewe mtumikie Mungu kwenye eneo lingine. Usitarajie kwamba utafundisha kwaya, hata kama una kipawa. Usitarajie kwamba utashikashika maiki mbele, labda Mungu atende muujiza. Yaani wako watu wanamiliki kanisa kwa sababu ya ukabila. Na akiwepo mchungaji hapo sio wa kabila lao, asahau message za imethibitishwa. Asahau, atapokea message ya imethibitishwa kutoka kwa watu wake, watu wa kabila lake. Lakini wale ambao sio wa kabila lake, hata mfuko wa sukari hapati. Kwanza wanaanza kuhoji na posho ya mchungaji. Asema hivi, posho tunampa ngapi? Aliyetoka wa kwao alikuwa anapewa milioni 1, kaingia Mkwere, wanaanza kusema hilo kubwa. Na kiburi kimetafuna kanisa mpaka sasa hivi watu hawasikii, hawaelewi. Mimi nataka nikwambie, ukiongoza watu wenye kiburi utaisoma namba. Ni shida. Wewe waulize walimu wa kwaya wanaofundisha vijana wenye kiburi. Na nilishakwambia kwenye zile klipu zangu kwamba vijana kuanzia miaka 14 mpaka 45 ni kipindi cha anajua kila kitu, sihitaji msaada. Kuongoza watu wa level hiyo uwe na neema ya Mungu, kwa sababu hawaongozeki. Kuongoza vijana ni tabu, kwa sababu kila mmoja ni mjuaji. Mkimchagua mwenyekiti, wote wanakuwa mwenye viti. Mkiwa kwenye kikao wote wanapeana nani mikono. Mwenyekiti anasema wewe, utasikia yule mwingine anainuka, mwingine anasema hapana, kuna mwingine huyo alinyosha muda mrefu huyo. Yaani huyo anayempinga mwenyekiti na yeye ni mjumbe, lakini tayari kajipa mwenyekiti. Mnasema hivi fedha zikae kwa mhazina, anasema sawa, lakini hizi zingine anaweza kuzitunza, hamna mbaya. Kwa hiyo unakuta kwaya inawatunza hazina sita. 200,000 iko kwa huyu, 50,000 iko kwa yule, elfu ngapi. Yaani wote ni wajuaji, wote ni wenye viti, wote ni makatibu, wote ni walimu. Mwalimu anasema hapo tuseme ah, anainuka mwingine anasema hapo tuseme ho. Yaani kila mmoja ni mwalimu, hakuna anayemsikiliza mwenzake. Ndio shida ya vijana. Hata wakikaa kijiweni hakuna anayemsikiliza mwenzie. Yule anasema Magufuli, anasema sikia wewe. Yaani utafikiria ndio alisoma naye, wamekaa wote. Ukiongea habari za Obama, wewe Obama ametokea Kenya. Ngoja nikwambie, alitoka hajui na Kenya ramani imekaeje. Vijana kila kitu wanajua, lakini tulisema kuanzia miaka 46 mpaka 59 ni miaka ya majuto. Miaka ya majuto. Kila mwenye miaka hiyo kilicho kwenye kichwa chake ni ninge, yani wangenirudisha shule kama sasa ningesoma. Maana ameanza kuona joto la maisha. Anasema ninge, nilikimbilia kuolewa ninge, nilikimbilia kuoa ninge, zile ile mtaji nilikuwa nao nilitumia vibaya ninge, saizi ninge. Ndio kipindi ambacho mtu kama yuko serikalini anakuwa mwizi, kwa sababu naona miaka inakwenda hajajenga, miaka inakwenda hajafanya kila kitu. Kwa lazima vikija pesa kwa ajili ya kuchimba visima, anakuwa kisima mwenyewe.
Mwenyewe anajichimba. Zikija pesa kwa ajili ya yatima, anaua wazazi wake na kwa yatima yeye. Vikiwa sijui vitu gani, yote anatafuta pesa za haraka haraka ili afike mahali. Muulize jirani yako, una miaka mingapi? Lakini kuanzia 60 tulisema kuanzia 60 na kuendelea ni miaka ya waliokata tamaa. Wao wanawaza kifo. Nikifa nizike kule, nikifa msigombee mashamba, nikifa. Ndio kuanzia miaka 60 na kuendelea. Ndio maana kama una watoto usipeleke watoto wakalelewe na mtu wa miaka 60. Waende tu wakasalimie babu yao, bibi yao, warudishe haraka. Kwa sababu yule atakachofanya ni kuambukiza tu, nikifa usigomba, nikifa. Watoto wanajazwa vifo vifo. Kama bibi yao babu yao yupo, peleka wakamsalimie wiki, warudishwe, wapambane na wewe unayepambana na future. Wewe ambaye una maisha marefu, lakini babu na bibi hawana kingine. Tujukuu tukigombana, mnagombana nikiwa hai, sasa nikifa ndio unakuta sasa tujukuu tunarudi nyumbani, nasema hivi hivi baba, hivi babu akifa itakuwaje? Maana ndicho wanachoambiwa, kifo kifo. Na ndio miaka ambayo kama mzee alikuwa na viwanja vingi wanauza sana, miaka 60 na kuendelea, kwa sababu ameshajikatia tamaa. Ukimwambia mbona unauza viwanja sasa, nimwachie nani? Nimwachie nani? Mnataka nyie mje mule? Haleluya. Kwa hiyo kiburi cha ukabila ni kibaya, lakini kuna kiburi cha tatu ambacho nacho ni kibaya zaidi, kinaitwa kiburi cha maeneo. Yaani kuna watu wanajiona wao ni zaidi kutokana na maeneo wanayokaa. Ndio maana ukienda Dar ukiwauliza watu unakaa wapi, hawasemi. Nafuu sasa hivi Mbagala kumechangamka. Zamani mtu anasema tu unakaa mbele ya Temeke huko. Hasemi Mbagala. Yaani unaonekana kama vile na akili haziko sawa. Kwa sababu maeneo unayokaa utasikia nakaa Madale. Sasa nafuu na mwanamuziki fulani amejenga kule, angalau ameweka kauma harufu hivi. Unakaa wapi? Yeye nakaa Mabwepande. Unatoka wapi? Bunju. Yaani unaonekana kama hauko vizuri hivi. Lakini wale utasikia mimi niko Mikocheni, nakaa pale Mikocheni, niko Mbezi Beach, niko Msasani, niko Magomeni. Lakini unasema mimi natoka Popobawa. Nani anayekusikia? Natokea maeneo ya Popobawa, sijui Manzese. Yaani kuna maeneo ukitaja yana hadhi ya chini. Kuna maeneo ukitaja yana hadhi ya juu, mpaka yanamfanya anayeishi kwenye hayo maeneo ajione yeye ni tofauti na wengine. Mkoa wa Pwani ni maeneo gani ambayo watu hawataji? Eh? Wapi? Boko. Kwa ukinunua uwanja huko unasema tunatokea upande huo. Kwa kiburi cha maeneo kinasumbua. Wakati mwingine mnaweza mkatoka wote kwenye mkoa mmoja, lakini mnabaguana. Wewe unatoka wapi? Machame. Wewe mjanja. Wewe wapi? Sijui Malango. Ah, mjanja. Wewe wapi? Rombo. Wapi? Kwa sababu tu sifa zisizojulikana kule watu ni walevi. Kwa hiyo wanafikiri watu wote ni walevi. Kumbe wako watu wa Mungu, wako waliookoka, wako watu wana akili sawa sawa. Amen. Yaani kuna maeneo paka ukisema nimepata mchumba wanauliza wa wapi? Kiburi cha maeneo. Wakati mwingine watu hawataji hata vile walivyosoma. Una degree, umesomea wapi? Arusha. Chuo gani? Hataki kutaja. Yaani wote wanatamani waseme UDSM, nimesoma UDSM hapo, UDOM, sijui Sentinini huko. Unatoka kwenye kachuo akajulikani. Hatuna unaomba kazi waseme umesoma? Tutakuita. Lakini ukishasema UDSM, kumbe kitu lenyewe lilikuwa linalala tu hapo UDSM, lina copy na kupaste degree yake fake, lakini title, kiburi cha maeneo. Mchungaji ni shahidi, mpaka wachungaji na wao wenyewe Vikao, wana kiburi cha maeneo. Kuna baadhi ya sharika, yani ukitaja na naongoza usharika fulani, naonekana kama wewe ndio umeitwa. Mwingine akitajwa naonekana kama vile huyu ndio toka Mbaye. Hawa kina mzee Manoza wanakuwa wababe kwenye vikao. Mchungaji wa Magomeni. Kwa hiyo hata kinyosha mkono, hata asiponyosha kidole, mwenyekiti anasema Manoza, una la kusema mchungaji? Yaani unaonekana una akili. Yaani wewe unaongoza katikati ya mji Magomeni, una akili, una wito mkubwa. Mimi natoka Magomeni, mimi Kariakoo, Mwananyamala, Kimara, Msasani, Kijitonyama, sijui wapi. Sasa wewe unasema si Kimara B. Unatoka wapi? Bunju A. Yaani unaonekana kama vile na wito wako hauko sawa. Kiburi cha maeneo. Na ndio maana inawaletea shida ikifika wakati wa uhamisho. Hao. Inawaletea tabu kwamba natoka wapi. Wewe fikiria unamtoa Magomeni unampeleka Bunju B. Utasikia askofu, kuna shida yoyote? Hakuna shida. Wewe umeitwa kutumika popote. Anasema haiwezekani. Hapa patakuwa na mkono wa mtu. Hapa haiwezekani. Mpaka wengine wanagoma. Ndio maana wengine wanaanza kujikomba kwa askofu mpaka wanalamba miguu. Anachongea na wenzake. Kuna watu wanakusema vibaya lakini sema washindwe walegee. Kumbe anataka apangwe kwenye sharika fulani fulani. Mchungaji, muombe neema. Haleluya. Kiburi cha maeneo. Muulize jirani yako unatoka mkoa gani? Anasemaje? Tulienda siku moja kuhubiri, niliwahi kuambia, tulienda siku moja kuhubiri Kigoma. Tumetoka na wahubiri sehemu mbalimbali, tumekusanyika kule, ilikuwa convention ya kitaifa, tukaenda huko. Tuliotoka mikoa mingine tulidharauliwa mno. Lakini waliosema natoka Dar, natoka Dar, namshukuru Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nakwambia wale wahubiri waliotoka Dar walitafutiwa hoteli yenye TV, chakula humo humo, maji ya moto. Sisi tukatafutiwa kwenye nyumba za watu. Wanatolewa watoto huko ndio unaingizwa wewe. Unasikia katoto kanamuuliza baba, kwa hiyo mgeni ataondoka lini? Uko hapo. Tunapanga mipango ya kwenda uwanjani, nani ataanza kuhubiri? Wale wadaa wakasema, anyway, nafikiri swala la madhabahu mtuachie. Nyie wengine mtasaidia kwenye maombezi. Mahubiri tutahubiri sisi. Sisi wa kutoka mikoa mingine tukasema sawa. Asante kwamba mmetupunguzia mzigo. Wakasema sawa. Sasa wakasimama pale, wakafikiri jukwaa lina habari za daa. Piga haleluya kushoto, piga makofi, sijui fanya hivi, watu wamechoka. Sasa alikuwepo askofu mmoja. Kaona hapa mambo haya hatutafika. Akawaomba wadaa, naomba huyu jamaa hubiri tu angalau nusu saa, alafu nyie mtaendelea. Kwa wakanipa nusu saa. Wadaa wakapoteana. Wakakimbia, wakasema kuanzia leo huyu ndo aendelee. Usimdharau mtu kwa sababu anatoka mahali fulani. Mungu anaweka vipawa na huduma ndani ya watu bila kujali maeneo. Acha kudharau. Kuna wengine mnadharau watu kisa tu mtu mfupi, sijui mwembamba, unafikiri injili iko kwenye vitambi, vipara. Nani alikwambia? Mungu anaweza kutumia mtu sio kwa sababu ya umbo lake, kwa sababu ya moyo. Kile kitu kilichoko ndani ni kikubwa. Ndio maana kuna watu mmekosa miujiza na baraka kwa sababu ya kudharau. Unaenda kanisani, nani kuja kuombewa? Sasa mchungaji hayupo, nani yupo? Parishi weka. Basi nitakuja siku nyingine. Kwa hiyo ina maana parishi weka ndio hawezi kukuombea. Sasa mungejua maparishi weka wana upako hujawahi kuona. Kwa sababu kwanza hawaombei mara kwa mara. Sasa siku ukipatikana wewe, kwani unakuwa na dharau? Naombewa.
Kwenye magoti. Amen. Bila kujali. Niliwahi kuambia siku moja, nilikuwa nafundisha mahali, sijui ni kwa kina nani, nikasema siku moja bubu alimuokoa mchungaji. Bubu hasemi, lakini alikemea pepo. Pepo limemtaiti mchungaji wa watu. Unajua mchungaji mzee Manoza anajua, sio wote waliokwenda uchungaji wameitwa, wengine tu baada ya kukosa kazi huko serikalini, wapi, wakakuta kuna fomu zinazengea pale, wanasema anayetaka kujaza kwenda wapi kusoma, nipe, kajaza. Hakuna cha wito, kajiita yeye, kasoma huko, karudi, hamna kitu kabisa. Yaani hata kusema pepo toka hawezi. Anaombea pepo kwa kutumia sala ya Bwana. Pepo, Baba yetu uliye mbinguni. Pepo